Promover TV, a home of testimonies.
Haleluya! Mataifa yote tumsifuni Bwana. Kwanza napenda kukusalimu ndugu msikilizaji na ndugu mtazamaji. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kwa majina naitwa Selina Ramoos, nabii kwa huduma. Ni Mtanzania mkazi wa mkoa wa Pwani, wilaya ya Kibaha. Ni mjumbe wa Bwana. Niko mbele yenu kufikisha maono na mafunuo kutoka kwake Mungu aliyeziumba mbingu na nchi na vyote vijazavyo. Amen. Ujumbe unasema, jiweke tayari, Yesu anarudi kulichukua kanisa. Namshukuru Mungu aliye juu kwa neema tu kupata kibali mbele zake na kunijulisha mambo ambayo yanaenda kutokea punde wakati wowote ujao. Niseme tu kwamba lakini mimi sikufunuliwa siri hii kwa sababu ya hekima iwayo yote niliyo nayo zaidi ya watu wengine walio hai, bali ni kusudi Mungu atukuzwe. Basi kabla ya kuanza, nataka niombe. Baba yetu na Mungu wetu, Mungu ketie mbinguni mahali pa juu palipoinuka juu ya maserafi na makerubi, Bwana majeshi ni jina lako. Naja kwako katika jina la Mwana mpendwa Yesu Kristo. Mbingu ni kiti chako cha enzi, dunia ni mahali pako pa kuweka miguu yako. Wewe unatawala dunia yote na falme zote za dunia hii. Mtumwa wako naja mbele zako nikinyenyekea chini ya mkono wako hodari, Mfalme Bwana, kwa ajili ya wito ulionipa na kwa ajili ya huduma hii ulionipa na kwa ajili ya wito na ujumbe ulionipa Bwana, ili kuweza kuhubiri kama ulivyoniagiza. Nanyenyekea chini ya mkono wako hodari nikialika uwepo wako Bwana. Roho Mtakatifu kazungumza wewe mwenyewe ukinitumia mimi kama chombo. Nisiongeze wala kupunguza, bali Bwana kanene ukinitumia kama spika yako. Pia na wakabidhi wasikilizaji wote mbele zako, e Bwana. Fungua masikio ya kila mmoja mmoja na kusihi wapate kusikia na kufahamu mambo haya ambayo Roho aliambia kanisa. Amen. Kwa kuanza, fungua pamoja nami Biblia Takatifu, kitabu cha Amosi sura ya 3 mstari wa 7. Neno linasema, hakika Bwana Mungu hatafanya neno lolote bila kuwafunulia watumishi wake manabii siri zake. Ujumbe huu niliutoa toleo la kwanza gazeti la Msema Kweli Jumapili ya Disemba mwaka 2012. Mwaka huu 2023 Februari, Roho wa Mungu ameniagiza nitoe hili toleo kwa mara ya pili kwenye vyombo vya masafa ya mbali, ikimaanisha intaneti, ili kufikia ulimwengu mzima na sio Tanzania tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Dhumuni ni kwamba kanisa lijiweke tayari kwa unyakuo. Na hata wewe ambaye hujamkiri au kumpokea Yesu moyoni mwako, bado mlango haujafungwa. Injili hii inayohubiriwa kote kote, injili ya wokovu, usiipuuzie. Ni wakati wako wa kuandaa au kuamua maisha yako ya umilele baada ya maisha mafupi ya hapa duniani. Tunaenda kusoma katika Yohana. Tusome katika Yohana Mtakatifu sura ya 3 mstari wa 16. Neno la Mungu linasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Tukienda tena Yohana Mtakatifu sura hii ya 14 mstari wa 6, neno linasema, Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Tukienda Mathayo sura hii ya 7 mstari 13 na hadi 14. Neno linasema hivi: ingieni kwa kupitia mlango ulio mwembamba, maana mlango ni mpana na njia ni pana iendayo upotevuni, nao ni wengi waingiao kwa mlango huo. Bali mlango ni mwembamba na njia imesonga iendayo uzimani, nao waingiao ni wachache. Ndugu msikilizaji, jitahidi uingie mlango mwembamba. Lango ndiye Yesu Bwana, wote waingie kwake. Amen. Na mlango huu utafungwa tu mara moja pale Bwana Yesu atakavyoshuka mawinguni kulinyakua kanisa, yaani waliokombolewa au waliookoka. Ni shauku yangu kuwa unapofuatilia maono haya na mafunuo haya, umwalike au waalike magrupu mbalimbali ili nao waweze kusikia ujumbe huu ambao ni wa muhimu, hususani wenye makanisa na huduma mbalimbali za kiroho, na wasihi muwaalike washirika kuusoma au kuusikiliza. Amen. Ndipo Bwana kasema nami nyakati mbalimbali, akinitokea saa za alfajiri kusema, andika, akisisitiza ujumbe huu mara sita. Mara ya kwanza ni mwaka 2000 Aprili. Mara ya pili ni mwaka 2003 Mei. Mara ya nne ni mwaka 2010 Julai. Mara ya tano ni Machi 2016. Na mara ya sita ni mwaka 2018. Mara zote hizi akizungumzia ujio wake kunyakua kanisa. Naomba Roho wa Mungu aseme na kila nafsi itakayosikia au kusoma ufunuo huu. Amen. Kwa kuanza, ndugu msikilizaji, huu ni ufunuo namba 1. Nikiwa katika Roho, ndipo nikajikuta katika kusanyiko, kila mtu akipita na njia yake. Akatokea mtu mmoja akiwaambia wenzake kuwa yuko nabii aliyetabiri kusema miaka 10 kuanzia sasa, yaani ule mwaka 2000, Bwana Yesu anarudi kuchukua kanisa lake, na mpinga Kristo ndipo atakavyokuja kutawala dunia. Nikamwambia, ndugu, usihadaike. Biblia Takatifu inaonya kwa habari hii. Tusome pamoja Mathayo 24 mstari wa 11 na wa 24. Nasoma: na manabii wengi wa uongo watatokea na kuwadanganya wengi. Kwa maana watatokea makristo wa uongo na manabii wa uongo, nao watatoa ishara kubwa na maajabu, wapate kuwapoteza kama yamkini hata walio wateule. Hata yamkini walio wateule. Nikiwa katika Roho, nikawa na wahubiri, tazama, kwa habari ya kuja kwake Yesu Kristo hakuna ajuaye mwaka, siku wala saa. Tunasoma katika Mathayo sura 24 mstari wa 36 kusema hivi: walakini habari ya siku ile hakuna ajuaye, hata malaika walio mbinguni, wala mwana, ila Baba peke yake. Nasoma tena waraka wa Mtume Paulo kwa Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa kwanza na wa pili. Lakini ndugu, kwa habari ya nyakati na majira, hamna haja niwaandikie, maana ninyi wenyewe mnajua yakini ya kuwa siku ya Bwana Yaja kama vile mwivi ajavyo usiku. Tusome tena Ufunuo wa Yohana aliopewa na Bwana akiwa katika kisiwa cha Patmo, Ufunuo sura ya 3 mstari wa 3. Neno linasema, basi kumbuka jinsi ulivyopokea na jinsi ulivyosikia, yashike hayo na kutubu. Walakini usipokesha nitakuja kama mwivi, wala hutajua saa nitakapokuja kwako. Na pia Ufunuo wa Yohana sura 16 mstari wa 15, neno linasema, tazama naja kama mwivi, heri akeshaye na kuyatunza mavazi yake, asiende uchi hata watu wakaiona aibu yake. Na pia Mathayo Mtakatifu sura 24 mstari wa 44 linasema hivi, kwa sababu hiyo ninyi nanyi jiwekeni tayari, kwa kuwa katika saa msiyodhani mwana wa Adamu anakuja. Nikawa naendelea kuhubiri nikiwa katika roho. Yule mpinga Kristo tayari yupo, ila kinachozuia kufunuliwa kwake ni kanisa. Kinachozuia kufunuliwa kwake ni kanisa. Kanisa siyo yale majengo tunayoabudia, ila ni watakatifu waliokombolewa kwa damu ya Yesu, yaani waliookoka kikweli kweli. Hawa ndio wanazuia kufunuliwa pamoja utendaji kazi wa yule asi kwa sasa. Sauti ikazidi kusema, haya mabadiliko tunayoyaona katika mitandao, kasi hii ya teknolojia, ikiwepo pia mipango miji, kila nchi, kila mahali, usafi wa miji, maungamaniko ya masoko pamoja, maungamaniko ya masoko pamoja. Teknolojia hizi ni kuifanya dunia kuwa kama kijiji, ni kuifanya dunia kuwa kama kijiji. Yote haya ni maandalizi ya kumwezesha mara atakapofunuliwa, iwe ni kuingia na kutawala. Kwa kuwa hakuna utawala wowote unaweza kusimama ghafla bila maandalizi. Kaendelea kudhihirisha ujio wa Bwana wetu Yesu Kristo kulinyakua kanisa lake. Mojawapo ni Injili inayohubiriwa kwa kasi ambayo hapo kale haikuwepo. Mahubiri kwenye televisheni, runinga, mahubiri kwenye mitandao ya simu, teknolojia ya kasi kuwafikia watu wote na mataifa yote popote walipo. Pia mahubiri redioni. Pia tunaona watumishi wa mishonari wa injilisti wakipenya hadi vijijini, sehemu hazijafikiwa injili. Kulikuwepo na kipindi cha Meza ya Busara redioni, Waislamu na Wakristo wakichambua maandiko na kadhalika. Hizi zote ni mojawapo ya njia kuu, narudia tena, ni njia kuu kuwafikia kabila za watu, ili siku ile asiwepo wa kusema sikusikia. Tunasoma Mathayo Mtakatifu sura 24 mstari wa 14. Neno la Mungu linasema, habari njema ya ufalme itahubiriwa katika ulimwengu wote, kuwa ushuhuda kwa mataifa yote. Hapo ndipo ule mwisho utakapokuja. Nikiweka nukta. Ndugu msikilizaji, endelea kufuatilia Ufunuo namba 2.
Promover TV, a home of testimonies.
Ndugu msikilizaji, mara ya pili, Ufunuo namba 2 ni mwaka 2003. Nikiwepo mahali katika mji, nikasikia sauti ikisema nami, haya myaonayo ya uchumi, mfano ubinafsishaji, uwekezaji, kuporomoka uchumi wa dunia, mipango miji, maarifa, kuongezeka maarifa hizi ya teknolojia, kadi za kudraw fedha saa yoyote wakati wowote hata usiku wa manane bila kuhitaji msaada wa keshia na kadhalika. Yote haya ni maandalizi ya utawala wa mpinga Kristo hapo atakapofunuliwa.
Sauti ile ikasema, sarafu ya euro ndiyo itakayotumika kwa dunia nzima. Yote haya na mengineyo mengi ni mtandao unaoileta dunia pamoja, ambao utamwezesha huyo mpinga Kristo kutawala dunia nzima mara atakapofunuliwa. Akaendelea kusema nami mara ya pili akirudia, kwani ni vigumu utawala kusimama kama hamna maandalizi. Kwa haya mambo yanayoendelea wakati wote huu, tunaona mabadiliko, uwekezaji, hata mpaka bandari wanazungumza, masoko ya pamoja. Yote haya ni maandalizi yatakayomwezesha mpinga Kristo aweze kuingia madarakani na kutawala dunia yote. Ndipo nikaona kitu kama mfano wa mzani mkubwa ukagongwa mhuri, meno yake yakawa yamebalance. Sauti ile ikasema, constant, constant. Hamna mtu kununua au kuuza asipogongwa mhuri wa chapa ile 666. Ufunuo wa Yohana sura 13 tunasoma mstari wa 16 hadi wa 18. Naenda kusoma kama ilivyoandikwa. Naye awafanya wote wadogo kwa wakubwa, na matajiri kwa maskini, na walio huru kwa watumwa, watiwe chapa katika mkono wao wa kuume na katika vipaji vya nyuso zao. Tena kwamba mtu awaye yote asiweze kununua wala kuuza isipokuwa ana chapa ile, yaani jina la mnyama yule au hesabu ya jina lake. Hapa ndipo penye hekima. Hapa ndipo penye hekima, yeye aliye na akili na ihesabu hesabu ya mnyama huyo, maana ni hesabu ya kibinadamu na hesabu yake ni 666. Kasi hii ya mabadiliko ya uchumi nikaonyeshwa liko somo maalumu ambalo mtumishi wa Mungu Mwalimu Christopher Mwakasege alifundisha na alifunuliwa na kufundisha. Sauti ile ikasema, mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Kutokana na uchumi wa dunia, hali ya maisha imekuwa ngumu, lakini mwenye haki wake ataishi kwa imani. Tunasoma tena Waebrania sura 11 mstari wa kwanza. Basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Waebrania 10 mstari wa 38. Lakini mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Bado Mungu anasisitiza mwenye haki wake ataishi kwa imani. Wenye haki ni wale waliokombolewa, waliookoka. Hii dhiki haitawatikisa kwa kuwa Mungu yuko pamoja nao, kwa sababu wamehesabiwa haki. Mungu anakuwa anawahifadhi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mwenye haki wangu ataishi kwa imani, naye akisitasita roho yangu haina furaha naye. Tusome tena Wagalatia sura ya 3 mstari 11. Ni dhahiri kwamba hakuna mtu ahesabiwaye haki mbele za Mungu katika sheria, kwa sababu mwenye haki ataishi kwa imani. Tukaja tena Warumi sura ya 8 mstari wa 33. Ni nani atakayewashitaki wateule wa Mungu? Mungu ndiye mwenye kuhesabia haki. Bado naona haki, Mungu akizungumza kwa habari ya haki, wateule tumehesabiwa haki. Na Matendo sura ya 13 mstari wa 39 na 39 inasema hivi: basi najulikane kwenu ndugu zangu ya kuwa kwa huyo mnahubiriwa msamaha wa dhambi, na kwa yeye kila amwaminie huhesabiwa haki katika mambo yote yale asiyoweza kuhesabiwa haki kwa torati ya Musa. Haleluya. Sana sana tunasoma mara zote hizi Mungu akisisitiza kwa habari ya wenye haki waliookoka, waliokombolewa. Amen. Ndipo Mungu ndiye mwenye kuhesabia haki. Ndipo onyo kwa sauti ile ikasema. Ndipo onyo kwa sauti ile ikasema, Yesu anakuja kulichukua kanisa. Lakini sio wote wanaosema wameokoka watanyakuliwa.
Ni wachache waliosimama, waliookoka kikweli kweli, wanaoishi maisha matakatifu. Mathayo sura ya 7 mstari 13 hadi wa 14. Neno linasema hivi: ingieni kwa kupitia mlango ulio mwembamba, maana mlango ni mpana na njia ni pana iendayo upotevuni, nao ni wengi waingiao kwa mlango huo. Bali mlango ni mwembamba na njia imesonga iendayo uzimani, nao waingiao ni wachache. Kuokoka ni kufumba macho, ni kukataa anasa za starehe na kushinda tamaa za dunia hii na kuishi maisha ya kumpendeza Mungu, maisha matakatifu. Hapa tunaona duru ya kwanza ni unyakuo hapo ajapo mawinguni. Hii ndio duru ya kwanza atakapokuja mawinguni. Ndio duru ya kwanza ajapo mawinguni. Wathesalonike wa kwanza sura ya 4 mstari 16 hadi 17. Kwa sababu Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni pamoja na mwaliko na sauti ya malaika mkuu na parapanda ya Mungu, nao waliokufa katika Kristo watafufuliwa kwanza. Kisha sisi tulio hai, tuliosalia, tutanyakuliwa pamoja nao katika mawingu ili tumlaki Bwana hewani, na hivyo tutakuwa pamoja na Bwana milele. Tunasoma tena Wakorintho wa kwanza sura 15 mstari wa 52. Neno linasema, kwa dakika moja kufumba na kufumbua, wakati wa parapanda ya mwisho, maana parapanda italia na wafu watafufuliwa, wasiwe na uharibifu, nasi tutabadilika. Fungua Biblia yako tena, Mathayo sura ya 24 mstari wa 27, 30 hadi 31. Nasoma, kwa maana kama vile umeme utokavyo mashariki ukaonekana hata magharibi, hivyo ndivyo kutakavyokuwa kuja kwake Mwana wa Adamu. Ndipo itakapoonekana ishara yake Mwana wa Adamu mbinguni, ndipo mataifa yote ya ulimwengu watakapoomboleza, nao watamwona Mwana wa Adamu akija juu ya mawingu ya mbinguni pamoja na nguvu na utukufu mwingi. Haleluya! Naye atawatuma malaika zake pamoja na sauti kuu ya parapanda, nao watawakusanya wateule wake toka pepo nne, toka mwisho huu wa mbingu mpaka mwisho huu. Haleluya. Hapo ndipo mpinga Kristo atakapofunuliwa na kutawala dunia nzima na kushika njia zote za uchumi wa dunia na ndio kutakuwa na dhiki kuu ya miaka 7 ambayo haijakuwepo tangu kuumbwa kwa ulimwengu huu. Mwenye masikio na asikie. Haleluya. Uthibitisho wa yanayoendelea sasa hivi. Kuna maono ambayo Mungu amenionyesha yakanishangaza sana. Hii tarehe 9 mwezi wa 8 mwaka 2023. Ilikuwa siku ya tarehe 8 mwezi wa 8 mwaka 2023, nilikuwa Dar es Salaam. Kesho yake ikawa nirudi nyumbani Kibaha. Niko kituoni nataka kunyanyua mguu nipande basi Tabata Segerea, roho ikanizuia. Nikapata ufahamu nipande basi ya mawasiliano, kisha nitashuka Riverside, kisha natembea kuvuka lile daraja la juu pale Ubungo, kisha kushuka ng'ambo nipate mwendo kasi kuelekea Kariakoo, na baadaye niweze kurudi nyumbani Kibaha. Nilifanya hivyo. Kitendo cha kutembea kwa miguu na karibia lile daraja la juu la watembea kwa miguu, nikainua macho yangu juu. Mungu akanionyesha kitu cha ajabu sana kinachoendana na mafunuo na maono ambayo amenipa niyaseme kwa habari ya maandalizi ya mpinga Kristo na ujio wa Yesu kulichukua kanisa lake. Kuinua macho juu, niliona bango kubwa Sana na linasomeka na kila mtu. Soko Kuu la Afrika Mashariki. Soko Kuu la Afrika Mashariki. Huu ndio ule muungamaniko wa masoko pamoja na teknolojia hizi za kisasa ambazo tayari zimeileta dunia kuwa kama kijiji. Ndio kuthibitisha ule ufunuo wa kwanza niliousoma, dunia imeshakuwa kijiji. Na haya ndio yale maandalizi masoko ya pamoja tunavyoyaona. Nikawa nimepanda lile daraja, niko pale juu, nikivuka, nikavusha macho kutazama ng'ambo, palikuwa na ile stendi ya zamani ya mabasi yaendayo mikoani, stendi ya zamani. Ndani ndiko ujenzi wa soko hilo unaendelea kwa kasi kubwa. Macho yakanipelekea tena kuangalia mabango yaliyoandikwa kwenye huo ukuta wa fence kueleza yanayojiri huko ndani ya soko. Ofisi mbalimbali. Ofisi ya kwanza nikasoma jukwaa la ile chapa. Jukwaa, kumeandikwa jukwaa la ile chapa. Ni kitu kiko dhahiri hata leo, kesho, wakati wote ukienda ule ukuta mabango yaliandikwa jukwaa namba 1, jukwaa la ile chapa. Ile chapa na email yake. Bwana Yesu asifiwe. Jukwaa la ile chapa. Ile chapa, chapa ipi? Tunaenda kwenye huu Ufunuo sura hii ya 13 mstari 16 na 18. Mtu awaye yote asiweze kununua wala kuuza isipokuwa ana chapa ile. Hii ni Biblia nasoma ikithibitisha bango hili kinachomaanisha jukwaa la ile chapa. Hili tunaenda kusoma kwenye Ufunuo sura 13 mstari 16 hadi 18. Neno la Mungu linasema mtu awaye yote asiweze kwenye hilo soko, kwenye hilo soko kuu la Afrika Mashariki. Yaani mtu awaye yote asiweze kununua wala kuuza isipokuwa ana chapa ile. Kwa hiyo hili nanukuu kwenye Ufunuo. Yaani jina la yule, yaani jina la mnyama yule au hesabu ya jina lake. Hapa ndipo penye hekima. Hapa ndipo penye hekima. Yeye aliye na akili na ahesabu hesabu ya mnyama huyo, maana ni hesabu ya kibinadamu na hesabu yake ni 666. Ikaja bango la namba 2 limeandikwa jukwaa la biashara. Bango namba 3 likaandikwa jukwaa la biashara ya mtandaoni. Likaja bango la 3, likaja bango la 4, jukwaa la mwisho likaandikwa hivi, jukwaa la soko kuu la zama hizi. Zama zipi? Zama hizi zinakuja zama za mpinga Kristo, ndio zama za utawala dunia nzima. Jukwaa la soko kuu la zama hizi. Haleluya. Kwa hiyo zama gani? Jiulize. Ni zama za mpinga Kristo ambaye atashika njia kuu, njia zote kuu za dunia, za uchumi wa dunia na kutawala dunia nzima, na itakuwa sarafu moja tu itatumika dunia nzima. Hizi ni shuhuda zinazoonyesha hapo atakapofunuliwa au atakapodhihirishwa ni kuingia tu madarakani na kutawala dunia nzima. Zitakuwa ni nyakati zile za miaka 7 ya dhiki kuu ambayo haikuwahi kutokea tangu kuumbwa kwa dunia hii. Mwenye masikio na asikie. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunakuja sasa duru namba 2. Hapo kanisa limeshanyakuliwa. Tunakuja duru namba 2. Duru namba 2 ambayo Bwana alisema nami, alisema mara duru namba 2. Nafasi ya pili na ya mwisho ya wateule wale ambao watasalia duniani, ambao hakupata fursa ile kunyakuliwa, lakini wakawa wamebaki duniani wakati huo wa dhiki kuu miaka 7. Sauti ile ikasema, onyo kwa watakaosalia, onyo kwa watakaosalia, Injili haitahubiriwa tena. Hapa ndipo nafasi yako ya mwisho kuchagua, yani kufanya maamuzi ya mwisho.
Uingie ufalme wa mbinguni kwa gharama yako mwenyewe, kwa kukubali kuuawa. Nasoma tena mahali hapa kwa kuwa niliandika kama nilivyoamriwa niandike. Yaani nafasi yako ya mwisho kuchagua, yaani kufanya maamuzi ya mwisho, uingie ufalme wa mbinguni kwa gharama yako mwenyewe kwa kukubali kuuawa sababu ya kuikataa ile chapa ya 666. Hapa unaambiwa ukatae. Utakavyobaki kwenye ile dhiki kuu, ni bahati mbaya umebaki, ukatae ile chapa ya mhuri 666. Kwa kufanya hivyo hutanunua au kuuza. Utateseka sana na njaa, kiu na magonjwa, lakini kufa hufi, wala ukitamani kujiua mwenyewe, mauti inakimbia. Ila kwa kukataa ile chapa 666 watakuua kwa upanga, na itakuwa salama yako kuingia ufalme wa mbinguni kwa gharama yako mwenyewe kwa kumkiri Yesu mfalme, Yesu mfalme kuliko, akarudia tena, kuliko hiyo mauti ya milele. Sauti ile ilionya, jehanamu ya moto wa milele inatisha. Ni moto wa milele, sio kwamba unakaa kwa muda, ni moto wa milele, yani maisha yako yote ni kwenye moto tu. Moto ambao sio moto wa kawaida, moto wa jehanamu. Soma pamoja nami Ufunuo wa Yohana sura 14 sura ya 9, Ufunuo wa Yohana sura 14 mstari wa 9 hadi wa 3. Na mwingine malaika wa tatu akawafuata akisema kwa sauti kuu, mtu awaye yote akimsujudu huyu mnyama na sanamu yake na kuipokea chapa katika kipaji cha uso wake au katika mkono wake, yeye naye atakunywa katika mvinyo ya ghadhabu ya Mungu iliyotengenezwa pasipo kuchanganywa na maji katika kikombe cha hasira yake, naye atateswa kwa moto na kiberiti mbele ya malaika watakatifu na mbele ya mwana-kondoo. Na moshi wa maumivu yao hupanda juu hata milele na milele, wala hawana raha mchana wala usiku, hao wamsujudio huyo mnyama na sanamu yake. Yaani wale walikubali ile chapa, wao tayari wamejisajili kwamba ni wakuzimu, hawana namna tena ya kupona. Ndio maana mmeambiwa kwamba ile chapa mkiona mmebaki, Yesu amewachukua teule watakatifu wametoweka duniani. Wewe mtakatifu, wewe uliyebaki, salama yako ni fursa itakayotoka ya pili, ukatae ile chapa, umkubali Yesu tu, uteseke uteseke hata wakuue kwa panga, lakini uingie ufalme wa mbinguni. Hiyo ndio salama yako. Hao wamsujudio huyo mnyama na sanamu yake, na kila apokeaye chapa ya jina lake. Hapa ndipo penye subira ya watakatifu hao wazishikao amri za Mungu na imani ya Yesu. Narudia tena, kimeandikwa katika Ufunuo wa Yohana tena hapa. Hapa ndipo penye subira ya watakatifu hao wazishikao amri za Mungu na imani ya Yesu. Nikasikia sauti kutoka mbinguni ikisema, andika, heri wafu wafao katika Bwana tangu sasa. Naam, asema Roho, wapate kupumzika baada ya tabu zao, kwa kuwa matendo yao yafuatana nao. Tusome pamoja Ufunuo wa Yohana sura ya 20 mstari wa 4. Kisha nikaona viti vya enzi, wakaketi juu yake, nao wakapewa hukumu. Nami nikaona roho zao waliokatwa vichwa kwa ajili ya ushuhuda wa Yesu na kwa ajili ya neno la Mungu, nao hao wasiomsujudia yule mnyama wala sanamu yake, wala hawakuipokea ile chapa katika vipaji vya nyuso zao wala katika mikono yao, nao wakawa hai wakatawala pamoja na Kristo miaka 1000. Hapa ni Mungu amethibitishia kwamba hao watakao baki kwa bahati mbaya, unyakuo kushakuja. Nafasi yao ya pili ni hii, wakatae ile chapa. Ile chapa, ukiona chapa imeanza, bango liko pale Ubungo, angalia kabisa chapa ya yule. Kataa ile chapa, utateseka. Kufa hufi, hata ukitupa kwenye gari ugongwe na gari ufe hufi, kwa sababu mauti inakimbia. Lakini kataa ile chapa, hutanunua wala hutanunua.
Lakini watakuua kwa upanga, lakini salama yako umkiri Yesu ili uingie mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Mwenye masikio na asikie neno Roho aliambia kanisa, akawa ameondoka.
Promover TV, a home of testimonies.